Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Mayiolo taa nanu.
Lakini muombeeni.
Kake entoomonoki.
Sema muombee,
Tenajo entoomonoki, entoomonoki tesipata.
muombeeni kweli. Unajua hata mbuyu ulianzaga kidogo kidogo
Yiolo ajo ata sinye apa ormisira loshi lidol aa sapuk ekitabolo akinyi.
kidogo, baadaye ikawa mkubwa.
Ore ake peebulu akinyi ormisira nimaniki etaa sapuk oleng.
Kwa hiyo muombeeni,
Netaa entoomonoki naleng.
kuna jambo kubwa baada ya hapa.
Etii embae sapuk nalotoki etulusoitie kuna.
Sasa mimi simjui hata kusalimiana naye, sijasalimiana naye,
Mayiolo ninye eitu ninye aikata kirorokino kake keata.
lakini kuna jambo la Mungu.
Kake etii Enkai embae Enkai atua ninye. Entooshoki taa Enkai nkaik.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Meisisi Enkai.
Haleluya.
Isai oleng.
Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa
Aliki Enkai ashe tenkaraki kanisa tenebo erikore e kanisa.
na uongozi wa kanisa. Shukuru pia Mungu kwa ajili ya viongozi wa huduma mbalimbali ambao ninawaona
Aliki sii Enkai enashe tenkaraki ilarikok loohudumani nalamilama ladolita.
leo. Wana jambo kubwa sana kwenye nchi hii
Itaata embae sapuk atua ele osho
ambalo limetangazwa, hata ya kwetu haijatangazwa,
etalikioyioki naleng neitu itangasi ninye enaang.
lakini wao wameona vema wabaki hapa.
Kake etadua ninche kulo ajo kenare netii tene.
Mungu awalipe mara mia.
Metalaaki Enkai katitin ip o ip o ip.
Bwana Yesu asifiwe.
Isai.
Na nikukaribishe sasa
Nalo taa tenakata aitoomon iyie
kwenye kipindi hiki cha neno.
atua ena ng'asiata ororei.
Bwana Yesu asifiwe.
Isai.
Naomba inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu.
Irrugo taa nkonyek inonok elukunya ino paisho Enkai ashe.
Baba mwema, asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku uliyotupa kutoka kwako mwenyewe, nasi tunakubariki e Bwana. Siku ni ya kwako, sisi ni sehemu ya ufalme wako ndani ya siku. Na hivyo tunapokutanishwa namna hii na tukawa kama mtu mmoja na kukusikiliza wewe, wewe unacho kitu cha kutupatia. Petro alisema tuende wapi tukuache? Kwako kuna chakula cha uzima. Na sisi tunajua kwako kuna chakula cha uzima. Hata sasa tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Na Yesu Kristo, wewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Tuhudumie tena siku ya leo na mchana wa namna hii, uwe pamoja nasi na Roho Mtakatifu ukaguse mioyo yetu na maisha yetu, ili kile unachotaka kutusemesha tuwe tayari kukipokea, kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu, nguvu zako na uweza wako zitufunike, na tiisha kila fikra na kila mamlaka isiyotokana na wewe ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu tufunike na nguvu zako uliye juu. Funike na mtumishi wako ambaye ni mfasiri mahali hapa, uwepo wako uwe pamoja naye, ili tunene katika utukufu mmoja, katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Isai.
Somo tulilo nalo,
Ore osomo likiata,
tumekuwa na somo zuri sana, na tulitangulia kukupa ujumbe
kiata osomo sidai naleng nikinturukunye naa orkilikuai
ambao tuliupata kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 20,
tenapa palai enaidurra 20.
na ule ni ujumbe wa Mungu.
Ore ina naa orkilikuai le Nkai.
Na ukiona sasa tunafundisha, maana yake tunafundisha namna ambavyo kitu gani kimefungua madhara kwenda kwa wanadamu na ikamkasirisha Mungu, na ikamkasirisha Mungu.
Naa tenidol kinteng'enu naa ekinteng'en entoki nataboloko oltung'ani eruoroto tiatua oltung'ani oitagori tenkai. Nitagor Enkai.
Na tumeendelea na vipengele kama vinne.
Eshomo ng'ole aimaa iratiot oora ong'uan.
Nataka tumalize tu kwenye kipengele cha 5.
Eyieu ake duo nikindip ena ele ratioti leimiet.
Alafu tutaangalia kitu kikubwa ambacho tunataka tukiangalie.
Niking'or entoki sapuk naa ninye kiyieu niking'or.
Unajua, usipojua madhara ya tatizo
Teniming'or enyamali natupukuo enyamali, miindim aibai ina nyamali natupukuo.
huwezi kuchukia hilo tatizo. Na nimekuambia mapema, lengo la somo sio utoe sadaka.
Kaatoliki asioki, ore entilata osomo neme piintau sadaka, kake ore entilata naa pishukokinoi Enkai.
Lengo la somo ni kumrudia Mungu, umwabudu Mungu katika roho na kweli, umtumikie katika kumhofu yeye, ujue kwamba maisha yako yapo kwa Yesu.
Piiserem Enkai tiatua olosho loltau wesipata. Piiserem Enkai iure ninye. Piiyiolou ajo ore enkishui ino naa Yesu etii nkaik enyenak.
Bwana Yesu asifiwe.
Isai.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Isai.
Ule mstari wa kitabu cha Kutoka naomba ni usome, maana ndio tunaokwenda nao.
Aomon ake paisum ina ilo kereri naa amu ninye enkereri eng'ole.
Kutoka sura ya 20 mstari wa 3. Leo tunarudi juu.
Basi enkereri e uni te Matua 20 tenata edupa.
Lengo letu ni mstari wa 5,
Ore naa ninye olengo lang ashu endilata naa enkereri e 5.
lakini tusome mstari wa 3 kuja mpaka wa 5.
Kake maisoma enkereri e uni ometabaiki ene imiet.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mintoki aata nkulie aitin neme nanu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu, wala kilicho chini ya dunia, wala kilicho majini chini ya dunia.
Mintobiraki ate kewon nkitanyanyukot anaa enkitanyanyukoto natii shumata, anaa entoki pookin natii enkop, anaa enatii olosho lenkop, anaa enatii abori enaiposha enkop.
Usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao
Migilaki kong nemisiai, amu ore nanu Enkai naa Enkai olom, naa kaitalaku nkera oonkera ntorrok e loomenye
hata kizazi cha 4 na kizazi cha 3 na cha 4
metabaiki eishoi e ong'uan, teishoi e uni ometabaiki eniong'uan telelo laiba nanu.
cha wanichukiao. Haleluya.
Isaya.
Na tuliangalia vitu vinne jana,
King'ura ng'ole ntokitin ong'uan ng'ole,
kuanzia juzi jana
aiteru apa enkae olong ng'ole.
tuliangazia jambo la sadaka kwamba lilitakiwa kuunganisha moyo wa mwanadamu na Mungu,
King'ura ng'ole ajo ore sadaka neidim aitaa olaitutumoni terishata osotua oltung'ani we Enkai.
lakini tukaangalia kwamba inafungulia mapatano kati ya mwanadamu na Mungu.
Nikidol ajo eidim ataboloki ilo tung'ani olning'o terishata oltung'ani we Enkai.
Kwenye jambo la tatu tukaangalia kwamba sadaka Mungu anaitumia kama chakula inayotoka kwa mtoaji wa sadaka.
Ore enkae euni naa ore sadaka neidim ataa endaa tilo oitau endaa Enkai.
Na swala la nne tuliangalia kwamba Mungu anatumia sadaka kufunga agano lake na mwanadamu.
Ore eniong'uan nikitadua ajo idim Enkai aitobiru orkitamanyunoto oiroshi loning'o tialo erishata oltung'ani we Enkai.
Na leo na mara hii tunataka tuangalie jambo la tano, nalo ni hili: Mungu anahitaji sadaka,
Naa ekiyieu niking'or embae emiet naa ena, eyieu Enkai sadaka
yeye awe na uhalali wa kukulinda,
peetum Enkai elakunoto nikirripie,
uhalali wa kukulinda
elakunoto esipata nikirripie Enkai
hapa duniani,
tenakop
wewe unayemwamini
iyie ele oirukito aitaki sadaka.
kwa kumtolea sadaka. Mungu anahitaji sadaka, yeye awe na uhalali wa kukulinda
Eyieu Enkai sadaka peetum Enkai elakunoto nikirripie tenakop
hapa duniani kwa wewe unayemwamini kwa njia ya kumtolea sadaka.
teyie ele oirukito ninye piitaki ninye Enkai sadaka.
Kwa hiyo sio tu anahitaji sadaka,
Kake mee sadaka ake duo keyieu, kake eyieu esipaaroto.
anataka uhalali. Hebu sema uhalali.
Tejo esipaaroto,
Hebu sema uhalali.
tejo esipaaroto.
Sema uhalali. Okay, wangapi wanaumbwa kule manyumbani?
Aja iltung'anak oota diain toonkang'itie lookubiri taa diain, maata taa nanu.
Nijata. Okay.
Oltung'ani oota orkuchi tiang', ng'ae lemeeta diain ooramatita tiang'?
Mahali tunakopumzika pale,
Ore oshi inewueji nikiyeng'iyeng'are,
niliona punda wakija pale.
atadua isirkon eponu ine.
Alafu wale umbwa wakawa wanawabweka na kuwajaribu kuwang'ata,
Ore tina ang' naa ebuak lelo diain losirkon nejo ewony
kwa sababu ni adui.
amu ormang'atinda
Na yule mbwa ana uhalali wa kulinda ile boma.
neeta lelo dia esipata narripie ina ang'.
Mungu naye anatembea kwenye kanuni.
Ore sinye Enkai nelo toombarakinot.
Hamlindi mtu ambaye hana mahusiano naye.
Merrip Enkai oltung'ani lemeeta olning'o oninye.
Wale punda wanapita tu barabarani tu, lakini wale mbwa hawabweki.
Akeimita ake ninche isirkon aim orbaribara kake mebwak lelo diain.
Lakini walipokata kona kuingia kwenye ile mlango,
Kake ore ake peeponu isirkon apuonu ena boo ai neiteru lelo diain aabuak.
wale mbwa wakaanza kupiga kelele. Kwa nini?
Kanyoo?
Wana uhalali wa kulinda ile boma, kwa sababu ile boma ndio kwao.
Akeeta esipata merrip ina ang' amu ore ina ang' naa enenye.
Mungu naye anataka uwe wa kwake ili akulinde kwa uhalali, asikulinde kwa wasiwasi, akulinde kwa uhalali.
Akeyieu sinye Enkai niaku olenye. Yes, pee kitumoki atorripo tesipata. Kake pee mikirrip Enkai ing'ahing'ahita, kake pee kirrip tesipata.
Kwa hiyo sadaka yako sio kwamba eti inamlipa Mungu, kwa kuwa tayari tumejifunza moyo wa mtoaji.
Metaa ore sadaka ino maa kelakita Enkai ena mshahara. Ore amu kining'ito oltau loltung'ani oitau, ore ilo tau oitau teniaku tenkai
Ndani ya huo moyo wa mtoaji, ukishakuwa kwa Mungu na tayari umeweka maagano na yeye, umejenga mahusiano na yeye, sasa Mungu anaweka uhalali sasa
nintobir olning'o oninye. Yes, ntobir olning'o oninye. Yes, neyau Enkai esinyaroto esipaaroto
kwamba yeye lazima akulinde.
ajo karrip ele tung'ani lai oyiakaki.
Hajasikia.
Itu ning'iningi.
Hajasikia.
Yes.
Sio kila mtoto atakuja kwako akwambie mama naumwa kichwa,
Mee pooki kerai nilotu ajoki papa ashu mama amuoi elukunya.
ila wa kwako ana uhalali.
Eeta ninye enkerai ino elakunoto pikilotu apa enkerai ino amuoyieyie iltung'anak.
Si ni kweli jamani?
Emesipa? Ijo enkerai e pooki ng'ae ake natumi kijoki emuoi kake kijoki enino.
Ndio, ndio. Watoto wako wengi huku mtaani,
Kumok inkera tiatua ele manyara pookin
na wengi pia hawana amani na wanaumwa.
nemeeta eseriani ata ena kerai kemuoi keeya.
Tena saa nyingine ni wagonjwa kuliko wa kwako.
Ebaiki ninye nemuoi ina kerai Yesu alang enino.
Ila wa kwako atakuja kwako direct.
Kake ore ninye enkerai ino akelotu tukul ebau enitii.
Mama, mimi naumwa.
Yieyio amuoi toi nanu, papa amuoi toi.
Baba, mimi naumwa. Kwa sababu ana uhalali wa kukuambia.
Amu eeta esipata amu iyie ng'otonye naa iyie menye.
Haleluya.
Isai oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Esipa ina.
Mungu naye anataka uhalali.
Akeyieu sinye Enkai esiparoto.
Uhalali. Uhalali wa nini?
Kaa siparoto ena?
Kwamba kama moyo wa huyu mtu uko kwangu Mungu,
Ajo kamaa tenetii ele lele tung'ani atua nanu,
basi ana kitu cha kuniuliza, cha kuniambia Mungu, leo nina tatizo fulani.
eeta ele tung'ani entoki naikilikuan. Paajoki Enkai ai aata enyamali naje. Ndio.
Haleluya.
Esai oleng.
Hebu nisaidie kumsalimia jirani yako. Mkaribishe.
Aomonu sii piiroroki tiaki karibu taa doi entumo.
Inawezekana hata hujamkaribisha. Inawezekana hujamkaribisha.
Ebaiki doi nitu intoomon ninye tiaki karibu.
Tusogezee hii hapa jioni, turudi hapa.
Yes.
Mungu uhalali
Nishorita Enkai esipata enye
wa kulindwa na huyo Mungu.
peerrip nai.
Tunaenda sawa sawa?
Kiwoita esidai?
Jamani, amen.
Esai.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai kabisa.
Siku hizi watu wameenda juu kidogo.
Eileputua peno iltung'anak oshi.
Sasa hivi kuna watu ana daktari wake.
Kila oltung'ani neeta oldakitari lenye.
Kwa hiyo kama anaumwa anapiga simu kwa daktari wake.
Tenaa kemuoi naa kewosh esimu aoshoki oldakitari lenye.
Anamwambia daktari wangu, leo nasikia shingo inaumwa.
Oldakitari toning'o taata
Sisi ndani ya Kristo Yesu, daktari Yesu ndio tutamwambia kwamba leo shingo yangu inaumwa.
Kake ore yiok tiatua Yesu Kristo, oh, naa oldakitari lang yiok kilikita ajo temurua taata naa kemuoi.
Lakini kama hauna uhalali, huwezi kumwambia leo Yesu shingo inaumwa.
Kake tenemiata esipata nemiidim atiaki Yesu amu taata emurt.
Tunaenda sawa sawa.
Kipoito esidai?
Kitabu cha Kutoka
Empalai enaidurra
sura ile ya 13.
ematua e 13.
Kutoka sura ya 13.
Ematua e 13 enaidurra.
Naomba tusome Biblia.
Kaomon pee kisum
Kutoka sura ya 13.
enaidurra 10.
Asante, tuendelee kutunza uchaji.
Ashe matorrip taa akeyie enkanyit mikintoki ang'uaya ena.
Tutunze uchaji.
Yes, nejia taa.
Ndio maana makanisa mengine
Ina paa ore nkulie anisani
kama hili la ambalo sasa limetukaribisha,
anaa ele loitoomono yiok
saa ya ukiri, saa ya ibada ya inaitwa nini? Ibada ya toba,
ya toba ngamo.
ungamo la dhambi. Hauruhusiwi kutikisa hata kidole.
Kabisa. Tena kwa saa duo nairrinuni mekure ninye kishiakino ping'unyinye orkimojino.
Kanisa hili linaweka utaratibu mkubwa.
Etipika ele anisa embarakinoto kitok.
Na kuna kukaa pale mlangoni mpaka watu wanatubu.
Kijoki ntona tekutukai mpaka omidipa iltung'anak enkirrinoto.
Ile utaratibu inakuzuia mpaka wao wamalize kutubu, kwa sababu wanataka uchaji.
Nikimbok ina barakinoto mpaka omidipa iltung'anak airrino amu eyieu enkanyit ina naasita esaa.
Sema amen. Na wewe sasa Masai mwenzangu,
Naa ore sinye iyie ormaasai tenebo nanu,
inabidi tukuwekee wazee mlangoni.
enare nipikaki iyie irpayiani kutukai.
Maana wewe ukifika unaingia tu.
Amu ore naa iyie nilotu naa iimu ake. Mee nejia etiu.
Mekishomiangang. Sio mlango wa boma.
Ndio. Mee kishomi ormarei toi metaa kenare ake nikiwakini oltung'ani likintasheki.
Mrs. Yesu.
Metaa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Kutoka.
Empalai enaidurra.
Mungu anahitaji sadaka ili yeye awe na uhalali wa kukulinda hapa duniani kwa wewe unayemwamini na kumtolea sadaka.
Eyieu Enkai sadaka peetum Enkai esipata nikirripie tenakop tilo pookin oitakito Enkai sadaka.
Sema amen.
Kejo Yesu.
Naendelea kushauri
Agira aponari autaa ntae.
kila anayejua kusoma anunue Biblia.
Ore naa ore esidai isomi.
Tumesoma. Na mimi naona kizazi kikubwa hapa kimesoma.
Adolta eishoi sapuk tene ajo kisumate.
Kubwa sana.
Sapuk.
Lakini hawapendi Biblia.
Kake menyor Biblia.
Na huenda sio hawapendi.
Nemebaiki enebaiki taa nemaai menyor.
Hawakujua.
Aitu eyiolou.
Sasa kwa kuwa ulikuwa hujajua sio dhambi.
Ore amu aitu iyiolou nemeng'oki.
Lakini kuanzia leo nunua Biblia.
Kake ore aiteru taata, nyiang'u Biblia.
Punguza nguo kwenye sanduku.
Ntong'o orkarash te sanduku.
Temera.
Uza.
Nunua Biblia.
Nyiang'u Biblia.
Umesikia kweli nilichoongea?
Itoning'o enatejo? Aketejo
Punguza nguo kwenye sanduku.
ntong'o orkarash kumok linyang'u kila osokoni piilo ainyang'u siyie Biblia. Nejia taa ejoitoi.
Alafu Wewe usiyejua kusoma, nunua Biblia.
Ore iyie lemeyiolo aisuma, nyiang'u ake siyie Bibilia lemeyiolo enkisuma.
Mtanichukia, lakini kuna siku mtakumbuka haya maneno.
Imbai taa tenajo inji kake eetae orkekun likidamu ele rorei lairoro taata ena olong.
Kwa sababu kama bibi kama huyu aliyefunika kichwa, kama ana Biblia,
Iyiolo ajo ore ena kuku naikeni naitoipo elukunya neeta Bibilia, eeta nkokoyiani enyenak nejoki enkerai nkokoyiani isumaki ororei latoning'o ng'ole.
kule nyumbani ana wajukuu watamsomea. Hata lala bila kusikia neno moja.
Melo airura inji itu ening akeyie ororei obo oratioti obo. Esipa pii.
Haleluya. Maana kule wajukuu wameenda shule.
Amu ore toonkokojani enyenak nisumaki doi.
Someni Biblia, wateule wa Mungu.
Esoma orgelunot lenkai Bibilia.
Mbinguni Mungu anasema ni vyepesi mbingu na nchi kupita,
Etejo ororei lenkai elelek ni shumata wenkop nelusoo kake yes kake itashe ororei lenye narosi.
neno lake litadumu hata milele.
My Lord.
Neno lake Mungu ukishasikia utalala vizuri.
Tenining ororei lenkai esidai naa irura esidai.
Kama mtu akija akikutolea unabii
Tenidol orpikintaki enaibon
akakwambia anayekuloga ni fulani,
ajoki ore ng'ania ojo likisapukire
utajua neno la Mungu linasema zipimeni roho,
ining ororei lenkai ejo entetem enkiyang'eta, entipika enkiyang'eta.
zipimeni roho. Sasa hivi wewe huwezi kupima roho kwa sababu huna Biblia.
Kake miilo aitetem Enkai amu miata Bibilia.
Huwezi kupima roho bila hii itifaki. Itifaki ya mbinguni ni hii, sheria ya mbinguni ni hii.
Miidim aipima enkiyang'eta mena enkitanapata eshumata.
Mimi sio mwinjilisti wala sio mchungaji.
Mara nanu ormwinjilisti, mara mchungaji.
Mimi ni mwalimu.
Akara nanu ormwalimu.
Ila nakuelekeza vitu vitakavyokusaidia uwe na Mungu.
Kake akautaki imbaa naishiakino piitum piaku iyata Enkai.
Mtu anakuja anakuambia tu ulivyo sasa hivi, huyu wewe mahali ulipo, huyo mume sio wa kwako, hama nenda kwa mume mwingine.
Ore taa enitii, ore ele moruo likiata molino shomo taa ng'oru likae moruo kake kiyama taa ilo. Netooko nkiu kake kintoki alotu.
Mengi wewe kidime ndime ihoi.
Ndio.
Umemaliza na uzao.
Ndipa iroi.
Nabii anakuja na kuambia huyu sio mke, huyu sio mume wako.
Enkitok naitokera ino ajoki ore ele moruo molino neme nena kitok. Neme enking'asia.
Nijoki amaki na iye, miking'uraki likae. Ore amu iyie kitabolokoki amaki iyie.
Kwa sababu umefunuliwa wewe ni wewe basi wewe sasa kama ndio hivyo.
Hebu acheni basi haya mambo.
Enda wala na bahari ya matai ni nada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakupenda na sitaki uende jehanamu.
Anyor nanu nemayieu nilo Jehanamu. Tormoti lenkima.
Nunua Biblia.
Nyiang'u Bibilia.
Haleluya.
Esa.
Sawa sawa, usikaraike.
Aya.
Maana tuko darasani.
Akajing'ita tormoti.
Kama narara moloni na Maasai. Ejokini le Maasai enda menjumbi. Na inya de njumbi ke Yesu. Kamororei.
Yes, naambia kula chumvi alafu badala ya kula Yesu na kula chumvi. Ela kala sawa.
Eh? Eh?
Se.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unapewa unabii ambao hata utokani na Mungu.
Nikinchori enaibon neming'ua enetii Enkai. Neme enkalano ina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi sasa mmenichukia tayari?
Kekibatie alimuto nena.
Eh?
Yeah.
Eh. Haleluya.
Amen.
Mtaji wangu wa kwanza wa kupata magari ni Mungu aliniongoza nitoe Biblia 100 mahali fulani.
Matooshaki Enkai nkaik. Etejo ore nanu panoto ngarrini natum ake naa kaatiaka Enkai inyiang'u Bibiliani 100.
Nikapeleka Biblia ya sadaka 100.
Ayaya. Naya Bibiliani 100 Ashu sapukin naya 100.
Biblia kubwa 100. 100.
Aya. Enkop natii
Nilipopeleka ile nchi nikagawa.
Ore ake paaya ina kop
Niligawia mpaka na mchungaji. Safi sana.
naoriki iltung'anak nena Bibiliani mpaka olairritani.
Mpaka mchungaji.
Mpaka olairritani.
Nilivyorudi mwezi ule ule Mungu akasema sasa ngoja nikuonyeshe nilikuwa na kazi gani na wewe.
Ore ake paashukunye aidipa nanu ashomo ainyang'u Bibiliani nahoya najoki Enkai ormurrani lai naajoki sii idol entoki naitaas. Tooshoki taa Enkai nkaik.
Haleluya.
Esa.
Kama ingekuwa leo kuna fursa ya namna hiyo, watu wakisikia wawai.
Tenaa ketii taata elakunoto nijo ina peetoning'o oltung'ani ena baye tasioki kake mias amu igira siyie aitambua toning'o ortoilo lenkai abaraki pesho.
Usifanye lakini kwa kukopi, usifanye kwa kukopi. Msikilize Mungu vizuri. Kwa sababu ukimsikiliza Mungu vizuri utamuuliza ulisema,
Amu teninining Enkai naa inkilikuan ajoki ee esipa itejo.
na Mungu atafanya kwako.
Naa keas Enkai tiatua iyie.
Kitabu cha Kutoka sura ya 13.
Enaidurra 13.
Mungu anahitaji sadaka ili yeye awe na uhalali wa kukulinda
Naa keyieu Enkai sadaka peelo Enkai atum esipata nikirripie.
wewe unayemtolea sadaka.
Iyie ele tung'ani oitakito ninye sadaka Enkai.
Nadhani mpaka hapo sijakuambia toa sadaka.
Ore mpaka taa ine eitu doi kata ajoki ntau sadaka, itu ajo eton itu ajo.
Eh?
Ketejo
Emaasa itoning'o paajo nejia? Ehe, kama enkolong e uni taa taata, itoning'o taata paajoki ntae etejo oltau ntau sadaka orkiteng' loje.
Nilisikia nikisema toa dume fulani.
Eh? Mesi Enkai naisho.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Nawapenda kuliko mnavyofikiria.
Anyor intae alang enkibiribirata nimibiribirita.
Hapa tunajifunza namna ya Mungu anavyotaka
Aikigira aiteng'eno tene ina nara eyieunoto Enkai.
ili ugeuke umwelekee Mungu, ili usiabudu kitu kingine chochote isipokuwa Mungu peke yake.
Piibelekenya aibelekenyakini Enkai. Peemiserem enkae toki yoyote meteleku Enkai ake eseremi. Oi Enkai.
Mstari wa kwanza Kutoka 13
Nkeri edukuya te Mathayo 13.
ni maagizo ya Mungu.
Enkitanapata Olaitoriani.
Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo.
Nejo Olaitoriani o Musa, nejoki, ntisinyakaki nanu irkikeonot pookin, ilo pookin obol tiatua nkera Oisiraeli, toonkera otoomasaa naa lainei lelo.
Twende turuke kwenda kwenye mstari wa 11 mpaka 13.
Maape nkera 11 metabaiki 13. Tina matua ake.
Sio hiyo sura ya 13.
Tina matua ake 13.
Neno la Mungu linasema, itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani, kama alivyokuapia wewe na baba zako, na kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye
Nejo ororei le Nkai. Naa tenikiyau Enkai olosho le Kanaani anaa enikinosa iyie o papa lino nikincho iyie. Naa inakata isho Enkai orkikau tilo kikau obo
azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana.
otoiwuo ore lelo pookin naa ilolaitoriani.
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo.
Ore pooki otabolo osikiria nilaku torbaa lenker. Naa teneeku iyieu tenimiyieu nilaku nigil
Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa.
naa ore pooki kikau loltung'ani toonkera inonok naa ilaku.
Sema kila.
Nejo pooki ng'ae, pooki ng'ae obo loohoki orkikau taa pookin
Sema kila. Sema kila. Hata kuku.
ata enkuku. Epae.
Twende taratibu.
Maape akeyie akiti.
Hivi umefikiri kwa nini punda wa Masai hawakai nyumbani?
Imbiribira taa ajo kanyoo piisikasiko aapuo ang'ata.
Tuongee taratibu.
Maape akiti.
Tunaongea taratibu.
Maape akiti.
Haleluya.
Yes.
Kwa nini wanyama fulani wameacha kukaa kwenye utaratibu?
Kanyoo peetupukutuo ng'uesi aing'ua enapa barakinoto naishoo Enkai piiteruni aitobiru? Kanyoo? Itu imbiribir ina bae?
Kwanza, punda ana picha ya mtumishi.
Ore ninye osikiria neeta emua olaisiayiani osikiria oshi.
Kibibilia, ukiota punda, maana yake Mungu anakuambia utumishi wako
Ore te Biblia tenindetidet osikiria ekijokito Enkai ore enkisiayiare ino inap Yesu Kristo.
utambeba Yesu. Sasa sijaja kufundisha ndoto hapa.
Kake itu alotu aiteng'enu imbaa oonkidetidetat.
Nikipewa siku nyingine nitakufundisha ndoto.
Tenaishori likae rorei naiteng'en imbaa enkidetidet.
Bwana Yesu asifiwe. Unafikirije kama punda wa anga hili lote wamekataa nyumba, wanaishi porini, alafu hata wanyama hawataki?
Amaa naaji enibiribir ake duo osiko lenakop ashu loloing'ang'e penyo esiai pooki nisik aapuo ang'ata metaa metii tenebo nena naishooki kake miribir ajo kanyoo?
Umewahi kufikiri kwa nini? Mshike jirani yako, mwambie usisinzie, mwambie usilale.
Mbung'a duo olelatia, mirura ake, mimuk ake.
Mwambie usilale.
Kake mimuk ake.
Umewahi kufikiri maana yake nini?
Miribir ajo kanyoo peetung'uaitie yiok ng'uesi ang'?
Kila ambacho Biblia imesema, maana yake usipotekeleza kwa mujibu wa Biblia, umeasi.
Napa natejo Biblia tenitu ias terisioroto e Biblia nintarruoyie.
Umeasi.
Nintarruoyie.
Umeasi nini?
Kanyoo tena nintarruoyie?
Kwa sababu Mungu aliposema hata mzaliwa wa punda utamkomboa, tena akasema kama hautaki kumkomboa umvunje shingo.
Kanyoo intarruoyie? Amu osikiria naa tenemiyieu nigil ilo sikiria orkikau enkurrata.
Kwenye familia zetu hapa, ili ujue Mungu amekasirika, ni nani aliyevunja mtoto wa kwanza wa punda?
Ore piiyiolou ajo etabore Enkai olayioni, keng'ae akata otigila enkurt osikiria?
Aliyevunja shingo ya punda?
Osikiria orkurrata orkikauaki ng'ae otigila?
Haleluya.
Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama hatujafanya, maana yake tuko nje ya maelekezo ya Mungu.
Tenitu naa kias nikitii oriong enena naitanapua apa Olaitoriani.
Okay, sasa nimeanza mbele na kuja nyuma.
Aiterua taa tedukuya naa karrinyiyie.
Tuna vitu vingapi ambavyo tumepewa na Mungu,
Kaja ntokitin naishoo yiok Enkai?
lakini hatukuwahi kumtolea Mungu hata Uzao wetu tukamkomboa.
Kake itu aikata kintaiki Enkai ata ninye irkikaunot lang anaa teishoi enkitoo nikilaku.
Mstari wa 13 anasema kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo,
Enkeria 13 nejo, ore pooki kikau osikitio naa ilaku torkuo leker.
na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo.
Naa tenemiyieu nilak alaku nigil agil orgos.
Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa.
Naa ore pooki kikau naitobir tiatua nkera inonok naa ilaku.
Tuongee kidogo kidogo.
Mairoro taa polepole pee king'enu nena deet.
Kibibilia, Biblia ninayoisoma, baraka ya kwanza ya Mungu kwa mwanadamu ni uzao, sio mali.
Ore te Biblia naisumita, ore emayianata edukuya toltung'ani naa eishoi mee mali.
Ni uzao, sio mali.
Naa eishoi mee masaa.
Ibrahimu kwenye maandiko tunayoyasoma hajawahi kuomba mali.
Ore atua itu aikata eomonu imali neton.
Ibrahim hajaomba mali.
Itu eomonu masaa.
Ibrahim alichoomba kwa Mungu ni uzao wake.
Ore entoki naomona Abraham Enkai naa eishoi enye ake.
Mungu katika maneno yake alifanya vyote kwanza.
Ore Enkai tororei lenyenak netaasa pooki toki tedukuya.
Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza alivifanya vyote, alafu akasema tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu.
Tenkiterunoto enkitabu nees pookin. Ake piidi nejo maitobira oltung'ani tenkitanyanyukoto ang'.
Jamani, haleluya!
Yesu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake alitengeneza mazingira ya huyu mtu kuishi kwa raha.
Amu itobira naa ormanyara lenye
Kwa hiyo anaposema kila mzaliwa wa kwanza utamkomboa, maana yake ni yeye amekupa, yeye amekupa,
Naa tenejo nchoo orkikau pookin na ninye lekinchoo toi ninye
sio wa kwako, ni wa kwake.
Moo lino dii iyie ele kikau ololaitoriani. Esipa pii.
Haleluya!
Esipa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu wazaliwa wa kwanza wainue mikono juu.
Nchi ilepie irkikaunot nkaik, enira entito nira olayioni akeyie, nira akeyie olee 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 akeyie, nira akeyie orkikau,
Inua tu hata yani wazaliwa wa kwanza, mimi sijasema wa kiume.
irkikaunot, ena akeyie orkikau akeyie, orkikau akeyie, orkikau ake.
Nijara, wewe inua tu mkono wako. Safi.
Entoki matodol ina meji inji ilepie enkaina pikidol.
Safi.
Nitu ilapari Kanyoo nai ias iyie?
Wewe unafanyaje? Wewe unafanya nini?
Anyoo ias iyie?
Na shetani huko kwa miungu ya kwenu akitaka kukuvamia anapitia kwa mzaliwa wa kwanza.
Ore esara tiatua nkatitin elinyi tenikiyieu nikivamia niimu atua orkikau.
Ndio maana Mungu alisema, sasa mimi nataka kuwasaidia.
Ninye pee etejo Enkai akayieu nareto Ore enaiko paaret naa olalai taa ele naa ilaku peeku taa teneeku
Namna ya kuwasaidia basi ni wa kwangu huyo, mtamkomboa awe mali yangu, kwa sababu akiwa mali yangu, shetani akitaka kuingia kwenye hiyo familia ataingilia mlangoni.
teneyieu neisapuk ena familia naa eimu
Ili asipitie mlangoni, ngoja nikusaidie kidogo.
ore ake peimu kihoni. Yes.
Kila mzaliwa wa kwanza akiwa mtu asiyeelewa, wale wote wanaomfuata watakuwa sio waelewa.
Ore orkikau pookin teneeku ore olapurroni neeku mee iltung'anak oturishore.
Wangapi wamelima na ng'ombe?
Aja iltung'anak oturishore irmong'i, nkishu, amu itulisho aikata irmong'i?
Ng'ombe. Sawa. Sawa.
Yeah. Yes, aturishore nanu.
Yule bwana amelima nao.
Yeah. Nanu
Huwezi kumweka ng'ombe asiyejua kupita kwenye mfereji ukasema ndio umweke kwenye mfereji.
Miindim atipika orkiteng lemiyiolo nijo enakipik inewueji nemiyiolo.
Ni lazima muweke dume ambaye anajua mfereji ili kilimo chako kikae sawa sawa.
Lasima paa orkiteng oyiolo eneiko oladuo kembe peelo sinye.
Mzaliwa wa kwanza ndio mstari wa shamba kulimwa.
Oh yes, ore naa orkikau naa ninye pooki toki telulung'ata.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ayobi.
Kama ni kielimu, akisoma mzaliwa wa kwanza ukamwombea na umemkomboa, na Mungu ana uhalali wa kumlinda huyo mzaliwa wa kwanza, atafungua mlango ili wale wengine wanaomwandama wasichukie elimu, waseme tunataka tumshinde.
Tenaa tenkisuma, tenisoma orgelunot niomonoki nitalakua neeta Enkai esipata ore ilo kikau nebol orkulie. Yesu ore kulie asujita nemibayie enkisuma basi nikiyieu nikisum akayiolo aisul tepike ayieu naaku makintalak maa keyieu aa kebolo torkujit.
Kila mtu anasema nataka nimshinde, nataka nimshinde. Sio kwamba nataka amshinde, kwa sababu mlango uko wazi. Haleluya! Fanya hivi, mlango uko wazi.
Ore siyie ebolo tikishomi
Sasa mlango ukiwa wazi, si utapitisha vilivyo vyema?
tenaa kebolo kishomi paa naa sidan naa ore naa kikau etalakua ore metalakua
Na mlango aliyofungua ni mzaliwa wa kwanza aliyekombolewa. Kwa kuwa amekombolewa, magonjwa hayana mahali pa kupita, haitapitia pale.
meeta moyiaritin eniim atua toki meeta eniim ina kishomi.
Magonjwa mengi ya kurithi yanapitia kwa mzaliwa wa kwanza.
Ore moyiaritin naajung'uni naa keimu atua orkikau.
Sasa madaktari wamechanganya mafaili sahihi.
Etuhula ildakitari faili tenijo oldakitari nikijokini enkijape nikijoki
Ukienda kwa daktari una pumu, anakuambia kwenu nani aliwahi kuwa na pumu?
kerai oota emoyian enkijape paa ketuhule etalakua akirota tolosho loltau.
Hao sio wamechanganyikiwa, wanazungumza kiroho.
Ni ulimwengu wa kiroho, kwamba katika familia ya kwenu kuna mtu aliyepitisha hii kitu, ninyi hamjagundua, lakini amepitisha.
Olosho kiroho. Ore tiatua inyi etii oltung'ani laa ninye oimie ena kake ninye oimie.
Kwa hiyo unakuta anakuambia huu ni ugonjwa wa familia.
Metaa kijokini emoyian ormarei ena.
Sio ugonjwa wa familia, ni makosa ya kutokumkomboa mzaliwa wa kwanza.
Mee emoyian ormarei. Kake empong'ori nitu ilaku orkikau lino. Yesu.
Haleluya.
Ai.
Hebu mwambie jirani yako, amka kidogo.
Tiaki siyie olelatia lino. Inyo siyie ntasho.
Mwambie amka kidogo.
Inyo siyie tasho. Nejia taa.
Amka kidogo. Safi.
Iyie.
Jinyooshe kidogo hebu.
Ng'ura siyie nji.
Kwanza neno komboa unaelewa maana yake?
Yiolo ninye ena naji talaku oltung'ani, iyiolo ajo nyoo tipat enye?
Komboa maana yake yameuzwa.
Akemira ilo tung'ani.
Angalia kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 19.
Ore siyie Evangelio e Yohana ematua 17 enkiti 19.
Jamani, amen.
Yesaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Yohana 17 mstari wa 19.
Yohana taa Yohana Mtakatifu
Yohana 17 mstari wa 19.
ematua 17 enkiti 19.
Cheki mzaliwa wa kwanza Yesu anachoongea.
Nining'o siyie ele kikao enetejo Yesu tesipata
Ndio maana nikauliza wazaliwa wa kwanza wako wapi?
Ninye paatejo koree lelo kikaunot.
Kama mzaliwa wa kwanza ni mnywa pombe,
Tenaa ore orkikau naa olaokoni lenaisho
subirini mtakapokunywa
naanyu siyie ena nkae nasuj ilamerak pii
kila siku.
pooki olong.
Mimi naongea na mtu.
Akairo nanu oltung'ani.
Kuna roho anaongea hapa na mtu.
Etii doi enkiteng'enare oltung'ani tene.
Kama mzaliwa wa kwanza anapenda kwenda kwa waganga,
Tenaa kenyor orkiu ahomo orkuyati naanyu siyie enasuju.
subiria. Wote wale wa nyuma yake wanatafuta njia, wanaona kwa waganga wa kienyeji ndio kuna njia.
Ore kulo pii osuj ning'or ajo kaji etii ena oitoi orkuyati paalo sinanu.
Kama mzaliwa wa kwanza ni mwizi wa fungu la 10,
Tenaa ore orkikau naa olapurroni le matua 10
tayari wote wanaiba fungu la 10.
wote lelo kulie pookin neeku ilapurrok lena matua le 10.
Angalia mstari wa 19, Injili ya Yohana.
Ore sii 19. Injili e Yohana taa.
Neno la Mungu linasema, anasema na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe.
Nejo Enkai. Metaa ore tenkaraki ninche naitodolu naa kaitisi.
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakazwe katika kweli. Kweli ni nini?
Kanyoo esipata? Kanyoo najitoi esipata?
Kweli ni Mungu mwenyewe.
Ore naa esipata naa Enkai.
Sasa huyu Yesu ni Mungu, ili aweze kutukomboa, anasema kwa ajili yao najiweka wakfu mimi mwenyewe.
Ore naa Yesu naa esipata. Ore naa ore tenkaraki ninche naa kaitisi nanu
Haitoshi kwamba Mariamu na Yusufu wamenitoa kama mzaliwa wa kwanza wakanikomboa, lakini bado najiweka wakfu.
ebaiki ajo Mariamu Yusuf.
Mzaliwa wa kwanza amebeba hatima ya familia.
Amu ore orkikau nenapita mbarakinot pookin ormarei. Ai.
Hatima ya familia iko kwake.
Etii enkiroshi pookin atua ninye.
Hatima ya hiyo familia ya kwenu
Ore ilo lino ilo marei linyi netii shumata ilo kikau.
iko kwako. Jamani, amen.
Yesu
Iko kwako.
atua iyie etii.
Shetani akija na kuchungulia wewe kwanza, akikuta umesinzia anapita juu yako, lakini akikukuta umekombolewa, Mungu ana uhalali wa kukulinda sasa, kwa sababu wewe tayari umeingia kwenye uzao wa wazaliwa wa kwanza waliokombolewa.
Tenelotu oloito nikiromokito ore nikiromokito niim shumata ino. Kake tenikinap oh yes, neeta Yesu amu itii iyie atua kisana oolelo pookin oolakuno toorkikaun.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ai.
Na hii sio swala dogo, ni swala lililoua makanisa.
Mee embae nalelek ena, etaa embae narikino.
Na hii sio swala la dhehebu, ni swala la makanisa kukosa kukombolewa, kwa sababu wanadhani mtu akiwa ameokoka tu basi inatosha.
Neme embae orkila Tenelakino ajo etotiwuo oltung'ani nejo atabaikia
La Yesu au ni la nani?
Amaa ilo kanisa nikigolie Yesu naa koleng'ae?
Haleluya.
Yesu ai.
Kila kanisa msimamizi wake mkuu ni Roho Mtakatifu.
Ore kanisa pookin, ore olaitashekini lenye naa enkiyang'et.
Na Roho Mtakatifu kila siku anachungulia, anaangalia wapi kuna makosa.
Naa ore enkiyang'et sinyati Enkai naa kegira ake arumisho atalisho ajo kai etii empong'ori, kai etii.
Sema mzaliwa wa kwanza.
Tejo orkikau.
Hapa ni pazuri.
Aisidai ene.
Sema mzaliwa wa kwanza.
Tejo orkikau.
Tuangalie mzaliwa wa kwanza aliyekosea. Mimi nataka tu ngoja nikupe mafunuo kidogo ili nikusaidie.
Maape sii orkikau obo. Ncho maisho mbolokinot pekiretoki.
Tuangalie mzaliwa wa kwanza aliyekosea.
Maing'urai sii orkikau obo oitarruoyie apa.
Alafu kitu gani kikatokea?
Kajo sii enatusujaka.
Jamani, amen.
Isai.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4.
Matua 4.
Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 4, Mwanzo sura ya 4.
Enkiterunoto ematua 4.
Mstari ule mdogo wa 3.
Ena keria enye uni.
Jamani, amina.
Isai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusaidieni vyombo visipate maji.
Ntaroyieki nchomboi pemehaiki.
Imepita hiyo. Ametuheshimu mkuu. Unajua hapa tumesimama chini ya mkuu.
Yes, matooshoki Enkai nkaik. Kitii abori orkitok.
Chini ya mkuu.
Abori orkitok.
Sema amen.
Esa.
Jamani, haleluya.
Esa.
Tunaangalia makosa ya mzaliwa wa kwanza.
Kipuoito aing'or imbaa entorroni apa nataasa orkikau.
Haya, kitabu cha Mwanzo sura ya 4
Matua 4
ule mstari wa 3.
Nejo
Biblia inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ejo Biblia. Neyau Kaini irkikaunot loondaikin enkurma enye.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Neyau sininye Abili olasar lenye lorkikaunot loontare enyena naapir.
Kumbuka tumeongea mzaliwa wa kwanza.
Tadamu taa ajo orkikau kiimakita.
Anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ore ake
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama, wazao wa kwanza. Sikiza, Habili analeta wazao wa kwanza. Soma Biblia vizuri ilivyoandikwa tafadhalini wapendwa.
Isoma taa pii, neyau sininye Abel nena naapir orkikaunot loontare enyena naapir.
Orkikaunot.
Orkikaunot.
Kaini alifanyaje? Cheki Kaini, soma mstari, soma Kimasai mstari wa 3.
Ore nejo ore etulusoyie enkata neyaki Kaini Olaitoriani nkishoorot oorng'anayio lenkop.
Akitwa wewe yangaita.
Itu.
Wewe weka vizuri, wewe weka vizuri.
Ake.
Wewe ni muhimu ufikiri, usiangalie tu Biblia ukasoma kama unakimbia.
Mpiripita taa maisum ake Biblia ikwetita.
Huyu mzaliwa wa kwanza anaitwa Kaini.
Ore taa ele dii orkikau neji Kaini.
Biblia inasema yeye alichokifanya, alileta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Nejo Biblia ore enataasa eyawua ninye sadaka enkulupuoni.
Hajatupa ufahamu juu ya fungu la 10.
Itu eyau enaa ematua e 10.
Hajaleta kama fungu la 10, na kwa sababu hiyo yeye kama mzaliwa wa kwanza hakuona anachokiona mzaliwa wa pili.
Itu eyau enaa ematua e 10. Ore tenkaraki ina, ore ninye enaa orkikau itu edol enaa enadolta ele ishoi are.
Huyu mzaliwa wa pili akatambua kanuni ya kimbingu.
Ore ele ishoi are, oh yes, neyiolou enkiguran eshumata.
Kanuni ya kimbingu inasema mzaliwa wa kwanza kwanza.
Ore
Maana yake nisipopeleka mzaliwa wa kwanza, hizi sadaka zingine zote hazina kitu.
naa orkikau kwanza. Itu aya orkikau
Maana yake kila mtu anayetoa sadaka wakati sio mtoaji wa fungu la 10, sio mtoaji wa mzao wa kwanza, hizo sadaka zako wewe bora ungekula, ungenenepa hata.
Oh. Ejo tenitu ake iyau sadaka ino orkikau le dukuya, enikash ninye ake duo ina sadaka ino nisapukaki naa. Hai.
Ndio maana unakuja kanisani unaumwa mgongo, unaondoka unaumwa mgongo.
Ina pilotu kanisa, imuoi engoriong, nishuko kimoyie engoriong.
Sio kwa sababu nyingine. Mbinguni hata mzaliwa wa kwanza Kaini alipotoa tu sadaka bila fungu la 10, maandiko anasema aliondoka akaishia kumuua mdogo wake.
Naa ore peeyiolou ajo etii empukoto etii entorroni, ji ore piilo ayau ntokitin nemetoki kanisa neme irkikaunot, ore sinye apa Kaini teshumata, neeku itarruoyie, ore entoki natupukoko nelo aar olalashe lenye metua.
Kwa hiyo matokeo yale bado yanaendelea.
Amu ore ina bae eton ake dukuya.
Kwa nini yanaendelea?
Kanyoo peegira matokeo alo dukuya?
Kwa sababu mtu unawahi kuweka gia ya gari namba 2.
Amu itipika engarri morgia namba 2, nitung'uayie namba 1.
Namba 1 umeiacha. Hiyo gari unaiua gearbox.
Ore ina garri naa eeta gearbox earita metua.
Haiendi inavyotakiwa.
Melo enaa enaishiakino.
Watengenezaji wa gari waliweka namba 1 iwe sehemu ya kuanzia safari, alafu itawekwa namba 2 ni kuendelea kwa safari.
Ore ilaitobirak lengarri naa ketipika namba 1. Nepiki namba 2. Neponari tesafari.
Fungu la 10 na mzaliwa wa kwanza ni sehemu ya kuanzia maisha ya kufungua mlango mbinguni, alafu ndio utaendelea kutoa sadaka zako sasa.
Ore ematua 10 Oh yes, newueji nilo ayau nkulie sadakani inonok. Oi enake.
Fanya hivi basi, fanya hivi. Sasa unanikasirikia kwa nini sasa?
Oh yes. Kanyoo pikigoro nalimu kuna siaka olosho lai.
Haleluya.
Yes,
Wewe uko tayari tu ulete vimia vyako, unapeleka chini, unaweka 500 huyo, unaweka huyo.
Itiaki piyau mia kingi. 500 he. Nipik hiyo.
Kumbe wewe ndani yako kuna roho ya kuua mtu.
Kumbe ore atua iyie etii atua oltau lino orkila liarare olikae.
Ndio hivi tu, hivi ndajuaje mtu anayeua mtu?
Kai etiu oltung'ani oota olikae metua.
Anakasirika.
Naa kegoro.
Mwinjilisti au mchungaji akisema tuna sadaka ya pili hapa,
Ore oltung'ani tenejo ormwinjilisti kiata sadaka e are tene.
angalia nyuso zao, ni ya Kaini, wanakunja uso.
Ng'uasi enkomomi lelo tung'anak le Kaini. Basi nesot inkomomi.
Huyu mwinjilisti anafikiri tuna hela.
Amu mwinjilisti kejito kiata mpisai.
Wanaanza kukonyezana.
Nejo aaronyita aomonu.
Kake judo dikina pesa ikanya doki akitia.
Kuna hela, tumemletea hela. Kaingulie.
Roho ya Kaini hiyo.
Oltau le Kaini ilo.
Kwa sababu fungu la 10 hujatoa, mzaliwa wa kwanza hujatoa.
Amu ore
Kwa sababu hujatoa mzaliwa wa kwanza na hujatoa fungu la 10, wewe unakuja ukitoa sadaka zingine, mbinguni wanakuambia mbona mlango haujafunguka?
orkikau naa nikijoki shumata atejo
Wewe unatoaje vitu vingine? Sijaona mlango ukifunguka.
itodol emilango
Fungua mlango kwanza.
Manyisho tiatua iyie. O Yesu.
Haleluya.
Esai naleng.
Wewe umelima shamba lako.
Ituuno iyie enkurma ino.
Mshike jirani yako.
Mbung'a lelatia enkaina.
Mwambie hata wewe.
Ata iyie, Baiki iyie.
Hata wewe. Na haya makanisa watu wamedharau makanisa.
Ore kuna anisani.
Sikiliza mtu wa Mungu. Ile kanisa ina msalaba eti. Nimeona imewekwa juu ya bati pale.
Ore kanisa etii msalaba ende.
Nimeona iko juu ya bati.
Ilianguka.
Hata ingeanguka kuna ubavuni kuna msalaba pale.
Etii ake sinye msalaba.
Hata ile ya juu kama hujaona, hata ubavuni hujaona.
Tenitodol enatii duo keper, eitu ena larasi lenkaji.
Kama na nataka tu la rasi lengaji, medana yenye.
Huoni hiyo msalaba?
Kwani ile msalaba ni ya kwako?
Keni lelo msalaba?
Ile msalaba ni ya mkuu wa kanisa.
Ore ilo msalaba naa olorikito le kanisa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Yesu.
Haya, ile iliyoanguka hujaona na ile ya kufungua usharika.
Kamaa enda enda natabolo esirit. Itodol ilo msalaba?
Umeona?
Hujaona?
Ina kazi gani?
Kanyoo esiai enye?
Kazi ya msalaba ni kutujulisha ukombozi wetu.
Ore esiai ormsalaba piitayiolo yiok otatalakuaki akitawuo anaa orkikau Neeku nejo
Aliyetukomboa alijitoa mwenyewe kama mzaliwa wa kwanza, akawa sadaka. Maandiko yanasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa, naye ndiyo Kristo.
itipika Pasaka aa Kristo.
Haleluya!
Alo.
Kwa hiyo kama Pasaka yetu ameshakwisha kutolewa, wewe unapotaka kutoa sadaka zako kwa kuchelewa,
Naa kitipika Pasaka teniyieu nilosie sadaka inono tenkimutioto.
hebu ngoja niwaulize, unaleta debe moja wakati umepata gunia 5,
Njo sii maikilikuanaki. Iyau oldip obo wakati inoto guniani imiet.
unaleta debe hii
Iyau oldip obo.
kailo hizo
Unaenda wapi?
nona akete,
Nenda polepole.
unaleta debe hii
Naa oldip obo ake duo iyauta iyie toorkuniani imiet.
moja, sema moja, sema moja.
Tejo obo. Tejo obo.
Okay, unaweka pale mbele ya madhabahu,
Nipik dukuya orkitaret.
alafu una mchungaji anasema haya, waliotoa hizi sadaka hebu waje tuwaombee.
Nejo olairritani, nchoo kuna lolo oitara kuna sadakani matomonoki.
Na wewe kweli unasimama nyuma ya debe moja.
Naa siye tenebata ele Mungu ake eeta Enkai.
Si Mungu ni wa rehema tu? Si kwa nini ile iliyompata Anania na Safira isikupate?
Kanyoo piitu kinepu nanu Anania Safira?
Kwa sababu humdanganyi mchungaji wala mwinjilisti wala mtume wala nabii, unamdanganya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu yuko pale, anajua kule nyumbani wewe ulipaswa kutoa gunia 2 au moja, alafu wewe umeleta kadebe tu hapa.
Amu kake naa ketii ake eyiolo ajo
Alafu mwingine anasema kanisani kwetu huwa hatuambii tutoe fungu la kumi. Sio kanisa lako ndio unataka fungu la kumi, mbinguni ndio anataka
Shumata nayieu emapetomon mee kanisa ino.
Ni mbinguni ndio anataka fungu la kumi.
Shumata nayieu emapetomon.
Baraka haiwi ya kanisa lako, inakuwa baraka ni ya kwako.
Meeta emayianata
Baraka sio ya mtu, ni ya kwako. Baraka sio ya mchungaji, ni ya kwako.
Enino mayian.
Baraka sio ya kanisa, ni ya kwako.
Ile kanisa mayianata enino iyie. Iyakaki.
Fanya hivi.
Ore siyie iyie olosho lai emayiana.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai.
Sasa kwa nini usilaaniwe?
Kanyoo naa pemikidea?
Kwa nini Mungu asikasirike?
Kanyoo pemekorani?
Wakati wewe unaleta debe yako moja hapa, hata kama una kuku unaleta kamtetea kadogo kaduchu kidogo.
Kanyoo pemebaiki Ata emteta kini ekini enkini.
Hebu mshike jirani yako, mwambie hata wewe
Mbona siyie lelatia enkaina? Ah, bai ata iyie.
tena unamleta ambaye yani kama upepo wa corona hata haijaja ile corona ya kuku, ile mafua ya kuku haijafika, ameshakufa.
Ore ji lelo Idipa atua neeku itu kukuni aaku amu keyam duo nemetoki.
Unaleta mayai hata hujapima kwenye maji, wewe unaleta. Kwa hiyo kama watumishi wanapewa, wanakula, wanakuta churu imewekwa kwenye ile mayai.
Kifaranga lepikita mayai amu itu impim. Oi.
Umelaaniwa hujalaaniwa?
Kekitediaki enaa imidia?
Umelaaniwa hujalaaniwa?
Kekitediaki selele enaa imidia teneeku nijia etiu mbarakinoto.
Kanisani kama Mungu ataleta roho, Mungu atasema jamani, tunataka tujenge kitu fulani, hebu kila mtu alete kitu fulani nzuri.
Tenaa ketejo kanisa, nchoo duo entoki sidai.
Mimi najua kuna watu wanakimbiaga.
Etii iltung'anak laa kesioki nejokini etii wueji.
Umekasirika eh?
Etagolote.
Umekasirika eh?
Etagolote.
Haleluya.
Isai.
Tunaangalia kitu fulani hapa kwamba Mungu atakuhudumiaje?
Eeta embae niking'uraa tene. Aikitoki Enkai nikiramat.
Mungu akitaka kukuhudumia, yeye ni mtakatifu, anakwenda kwa watakatifu, anafanya kwa kanuni zake.
Teneyieu Enkai nikiramat naa isinya tine. Nelo tenebo osinya lenyenak. Nees embarakinoto enyenak.
Hutaki kutumia kanuni, Mungu naye anakaa mbali.
Teneyieu nees naa ikilam Enkai.
Mungu hataki sadaka, anataka moyo wa kwako, anataka ushirika na wewe, anataka afanye kazi na wewe.
Meyieu Enkai sadaka toltau. Orng'arei oyieu. Keyieu Enkai neas oyie.
Na kwa nini Mungu anataka afanye kazi na wewe?
Kajo peyieu Enkai neas oyie.
Ili majirani washuhudie, waseme hakika Mungu wake ni Mungu mkubwa, huyu Mungu wake anaweza.
Peisho Esipa ore Enkai naa Enkai kitok.
Enkai ena naidip ele tung'ani ena.
Haleluya.
Yesu ai oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes sir.
Kaini akaishia kumuua ndugu yake kwa sababu hajajua kanuni ya kutoa mzaliwa wa kwanza.
Basi nitingoki taa ninye Kaini atarashe amu itu eyiolou embarakinoto naunyieki irkitaunot.
Mdogo wake akatoa mzaliwa wa kwanza.
Niteru olkinyi lenye ore enaasa Enkai.
Cheki Mungu alichofanya. Mungu anamwambia Kaini, yuko wapi mdogo wako?
Nejoki Enkai Kaini, ore olarashe lino?
Anasema kwani mimi ni mlinzi wa mdogo wangu?
Nejoki kara olarriponi lenye.
Hao watu tunao kanisani.
Keeta oltung'ani kanisa.
Ukimwambia mama utoe mchango, anasema kwani tuna hela?
Etikitoki Aijo kwani kake keeta irpesai.
Hao ni ukoo wa Kaini.
Enakira taa entipat e Kaini.
Hao ni ukoo wa Kaini.
Ore taa lelo naa lenkiomi la Kaini lelo lemitau.
Jamani, amen.
Esa.
Bwana Yesu asifiwe.
Esa.
Mimi nakupenda, ila jitahidi utengeneze kanuni yako na Mungu.
Anyor ake nanu iyie. Kake tanyua ntobira ena barakinoto Enkai.
Fanya matengenezo na Mungu.
Ntobira barakinoto Enkai.
Jamani, amen.
Esa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Daima.
Kwa hiyo laana imetuingia kwa sababu tunatoa sadaka zilizo nje na maagano,
Metaa titeng'e iyiook konyek amu kinoto sadakani natii oltiong'o likitoning'uno tenebo nena nikitang'amakinote Enkai.
nje na mapatano. Jamani, haleluya.
Esa.
Okay, tuchukue hivi.
Maape siyie njo ajo ilo sesen lino
Huu mwili wako usifungue macho asubuhi kukikucha.
pemibolu nkonyek tangu pekenya.
Mibol.
Mibol, mibol nkonyek.
Mibol. Alafu nyanyuka, sema naenda chooni.
Nidumunye ake duo nibolu nkonyek nijo alo chooni. Kake mibolo taa nkonyek.
Usifungue macho lakini.
Mibolu taa nkonyek kake shomo chooni. Kake ikeno nkonyek, inkeno nkonyek aitorokony.
Hebu niambie.
Idimayu ina toki?
Unaenda?
Indim ashomo?
Kwa nini?
Kanyoo?
Fungu la 10 ni macho.
Mebolo nkonyek. Ore naa ematua e tomon naa nkonyek. Yes, tooshoki taa Enkai nkaik. Metaa ore ematua e tomon naa ninye enkong'u.
Ndio macho eti. Yaani ndio macho ya wewe kuona njia.
Ninche nkonyek inono nidolie enkoitoi.
Hujatoa fungu la 10 huna macho.
Tenitu ilo ematua e tomon miata naa nkonyek naadol.
Ai, hujasikia.
Yes. Itu ening.
Kitabu cha Malaki.
Malaki Malaki.
Ngoja uone kitu Mungu anachofanyaga kwa watoaji wa fungu la 10.
Ntoo siiyie piiyiolou entoki naasa Enkai tiatua iltung'anak le
Sasa sijafika kwenye hiyo mahali, lakini nataka tu nihame hapa, lakini niwe nimekufikia kitu fulani.
Itu nabaiki inewueji kake kayieu ake nabaiki entoki naje.
Sema amen.
Tejo Esai.
Sema amen.
Tejo Esai.
Na unajua kwa nini hautoi fungu la 10?
Iyiolo taa ajo kanyoo piminteru ematua e tomon.
Na kwa nini hutoi hata wazaliwa wa kwanza?
Naa kanyoo sii piminteru irkikaunot.
Kwa sababu wewe ulipoingia kanisani unawaangalia walioko kanisani, unataka ufanane na wao.
Amu ore piijing iyie kanisa, nidolta lotii kanisa, niyieu nitiu iyie anaa ninche.
Hatujaitwa kufanana.
Mee nejia, mikipotu iyie pikinyanyuk.
Hata meno inafanana lakini ziko tofauti.
Ore lalak nijo ake kake papa nkagua ake Naa enkiok ng'urai lala linono ajo
Kagua vizuri, kagua vizuri, kagua vizuri. Nenda kwenye kioo leo. Hata ninyi kina mama mmevaa vitambaa meupe, lakini kuna mwingine amevaa nyeupe zaidi.
ijo kito kina maana naiborr kake etii enaiborr aleng alus.
Ni kweli au sio kweli?
Esipa naa esipa.
Kabisa kabisa kabisa.
Nijia etiu, nejia etiu.
Kwa hiyo hatuwezi kufanana.
Metaa mikinyanyuk.
Mungu hajatupa tufanane.
Itu isho Enkai iyiook.
Ndio maana huduma Yesu alizoziweka ziko 5.
Ninye paa ore huduma taata Yesu naa imiet.
Na zote zimewekwa ili mwili wa Kristo ujengwe.
Netipika pokira osesen le Kristo.
Kuna mtu mwingine hana kitu fulani, anahitaji kitu fulani, na Mungu ameweka hicho kitu kwa mwingine. Kile alichoweka kwa mwingine, na yeye pia kuna cha kwake hana.
Ore netii sinye
Lakini yule ambaye hana cha kwake anayo cha kwako.
neeta sii enenye ake.
Jamani, haleluya.
Yesu ai.
Mimi nampenda Mungu bana, ameweka macho mbele ya uso tu.
Anyor ena Enkai amu etipika nkonyek dukuya enkomom. Amu etipika embele.
Wewe unafikiri kwani ameweka kwenye macho, ameweka macho hapa mbele ili mgongo tukuone, tukunyoshe vidole?
Ijo dii iyie kanyoo peepika Enkai nkonyek dukuya. Peekidol iyie oriong. Nijoki mesidai taa ele tung'ani. Amu etua ena konyek iyiook taa mesidai mbaa.
Wewe unafikiri kwa nini Mungu amefanya hivyo?
Kanyoo pee Enkai nejia?
Unafikiri ameishiwa macho?
Aijo akirikua Enkai nkonyek.
Alitaka, Biblia inasema usiangalie kushoto wala kulia, angalia mbele tu, mbele tu, mbele tu.
Ejo Biblia. Ming'or kelele
Mungu wetu ametuma tuangalie mbele tu.
Yesu
Mbele tu ndio Mungu ametuwekea baraka yetu. Siangalie nyuma, angalia aliyebeba msalaba. Yesu anasema nikiinuliwa juu nitawavuta nyote mpaka kuja kwangu.
Ejo Yesu tenailepunye oh Yesu nailepu
Ukimwinua Yesu kwenye maisha yako, utamwona Yesu akikuinua na wewe.
pekila ailepunye siyie
Usiangalie watu wanaokusema, wacha watu wakuseme.
Kijo iltung'anak naatejo kayiolo iltung'anak laajo kainyang'aki soda nainyang'aki kahawa metooko araposho lelo laimaki sinanu.
Tena mimi ningejua watu wanaonisema ningewanunulia kahawa, unajua Tena nyaki kahawa merora kawaria gaba na elimu ndo raso na leo. Yaani nitakununulia kahawa usilale haraka.
Akainyang'aki
Uendelee kuongea kunisema. Kwanza unanisema kwa sababu nina kitu bora kuliko ya kwako, na Jua hicho bora kimetoka kwa yeye aliyekupa hicho cha kwako.
ore amu kipapita ajo sidai alang Kinchoo iyie.
Haleluya.
Yaku taata.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ayele.
Sasa mtu mwingine anachukia, wewe usitake kufanana na mtu mwingine.
Ilo ntabe kimakile tung'ani mintoki agoro mimbai. Mintoki agoro.
Usikasirike, wacha akuseme.
Nchoo kiimaki nchoo kijo.
Wacha akuseme.
Nchoo kijo nchoo ejo nena naatejo.
Kakutana na familia moja, baba mmoja akasema, ise mke wangu ana makengeza bana, lakini ndio mke wangu,
Enepona ormarei obo. Ore ele papai enkitok ai neeta nkuti ng'erlel kake enkitok ai.
ndio wa kwangu.
Enai taata ake taa ng'erlel.
Mimi nikamwongezea nikamwambia, hata hivyo Mungu amekupa mwenye makengeza ili mkitembea yeye aone wa maadui pembeni, wewe waone wa mbele.
Naponiki ajoki sinanu ele ata nikijo ng'erlel pee tenipuopuo nedol ninye iltung'anak otii pembeni temidolta iyie ena kitok ng'erlel taa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamdharau mke wako kwa sababu ana makengeza. Wewe ndio Bwana amekupa.
Ina kinchoo Enkai. Etii taata ena toki esidai.
Jamani, haleluya.
Nchooki taa Enkai Nkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ai.
Usitafute kufanana na mtu.
Mintoki aing'oru mintoki
Na hii imeleta shida kwenye makanisa, kwa sababu umemkuta mtu fulani kanisani, amekuwa mtu mkubwa kanisani, lakini hatoi fungu la 10, hatoi wazaliwa wa kwanza.
neyau ena toki entorrono kanisani. Amu ene kanisa. Naa oltung'ani kitok kanisa. Kake mimaroa Mimaro orkikauna kake turupa akeyie inji.
Wewe wachungulie tu hivi. Hii gari imeishiwa mafuta hii.
Nchiko ena garri meenata.
Sipandi gari iliyoishiwa mafuta.
Majing engarri naidipaki eilata.
Natafuta gari iliyopanda yenye mafuta.
Naing'oru engarri natii eilata.
Wewe umeenda stendi, usitafute gari iliyoisha mafuta.
Shomo iyie stendi. Nilo aing'oru engarri
Tafuta gari ambayo iko barabarani na mafuta. Umeenda stendi, usitafute gari ambayo iko garage.
Ishomo stendi. Nilo aing'oru engarri Ing'oru engarri naata abiria.
Nenda tafuta gari ambayo ina abiria. Haleluya.
Yes.
Wewe unachelewa, eti umemkuta babu yako, unasema huyu babu bwana ndio nimemkuta kanisani, hatoi sadaka.
Kila sadaka.
Nisikilize mtoto wa Mungu, wewe toa kwa uaminifu, baraka haiendi kwake, inakuja nyumbani kwako. Baraka ni ya kwako, baraka sio ya mtu, ni ya kwako. Ulinzi sio wa mtu, ni wa kwako. Haleluya.
Oh yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai.
Malaki sura ya 3.
Malaki ematua uni.
Cheki anachofanya Mungu sasa kwa huyu mtu anayetoa fungu la 10.
Ore siyie enaas Enkai esipata tele tung'ani oitau ematua e 10.
Ngoja tu, wala usijali, tunakupenda. Mwambie jirani yako, mtumishi anakupenda.
Basi. Yaki olelatia kinyor osinka le Nkai.
Anataka tu utoke.
Akejo ake piipuku tine nitoomoki naa ekinyor Enkai.
Na Mungu anakupenda. Sio mimi tu, hata Mungu anakupenda.
Mee nanu ake kinyor ake siyie Enkai.
Amekuumba kwa sura yake na kwa mfano wake.
Kintobira tenkitanyanyukoto enye o Ira letipat.
Wewe ni wa thamani na usijidharau.
Nemibenu kewon.
Unajua kuna watu wanajidharau.
Iyiolo ajo etii iltung'anak oomen ate.
Na uzuri wa Mungu ni wa ajabu sana.
Ore ninye Enkai naa olenking'asia.
Mungu alivyo wa ajabu, hatataka usicho nacho.
Ore Enkai piyiolo enking'asia, meyieu nemiata.
Hataki usicho nacho.
Meyieu toki pemiata nemiata.
Ore ina nemiata meyieu Enkai.
Ee.
Ore ina niata naa ninye eyieu.
Ndio.
Biblia inasema kwake yeye mwenye vingi, kwake vitatakwa vingi, kwake yeye mwenye vichache, kwake vitatakwa vichache.
Ejo Biblia. Ore iltung'anak kumok naa keeta kumok. Ore loota kutik neeku kutik. Nijo ejo Oh yes.
Jamani, haleluya. Mtu ana ng'ombe 1000, kwake itatakiwa fungu la 1000.
Eeta oltung'ani nkishu neeta sinye fungu la 1000. Ai, ejo ake etiu.
Jamani, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ukitaka kumzidi sasa ile mwenye ng'ombe 1000, wewe mwenye ng'ombe moja, fanya mahusiano na Mungu.
Teniyieu nisidai lelo ore kuna kiteng nabo ntobira olning'o we Enkai.
Toa fungu lako la 10 kwa uaminifu.
Ntau ematua tomon nirisha enkiteng' ore ilo ashe tenaa olashe tenaa orbung'ai ninye Olaitoriani.
Akizaa ng'ombe wako, yule ndama wa kwanza, awe ni ndama, awe ni dume, ni wa Bwana. Usimtumie.
Mias ake nemiya amu enolaitoriani.
Naongea na mtu hapa.
Kaata sa oltung'ani lagira airorie ng'ura naaduo inji epae oyiakaki.
Cheki Mungu alivyo wa ajabu.
Ng'ura sii Enkai enking'asia.
Yeye anataka tu moja kwenye ile iliyozaliwa.
Nabo taa ake eyieu tina natoiwuoki.
Akishapata ile, yule mama wa yule ndama, Mungu sasa anafanya kazi ya kumlinda.
Tenetum ina, ore ng'otonye natoyio ilo ashe, Yes, nelo taata Enkai arrip ina kiteng.
Ndorobo ikija anamwambia ndorobo kaa pembeni, maana nimeshachukua fungu la 10 hapa.
Tenejo
Hapa nimeshachukua ya kwangu.
ayau ena.
Sasa huyu mtu anataka apate ya kwake tena. Kwa hiyo anaendelea kulinda yule ng'ombe awe salama, asipatwe na ndigana, asipatwe na ndorobo, kwa sababu Mungu amechukua cha kwake.
Amu keewa Enkai enye eton akiti.
Fanya hivi, mpe Yesu makofi na vigelegele.
Ore sidai oi Enkai ai.
Wa watu watakula majani mabaya watakufa.
Ore lelo kujita
Ni wa kwao, ni wa kwao.
naa lenye.
Wa kwako watakula majani hayo hayo, lakini Mungu atapeleka gesi tumboni, itatoka ile majani, haitaleta madhara.
Ejakini ina kiteng ilo kujita kelo aya orkesi ilo kujita nepuku ilo kujita nemeyau
Kwa sababu ameshapata cha kwake.
Yes.
Ni pochi yake. Ile ng'ombe ni pochi yake.
Ore ena kiteng naa empochi Enkai. Tooshoki taa nkaik Enkai. Oi Enkai ai.
Mwambie pochi yake.
Tiaki empochi Enkai. Nijia etiu.
Kabisa.
Nijia.
Na ukisha ile maziwa ya kwanza umeshakamua, baada ya ile maziwa ile maziwa machafu, ile ya kwanza ukikamua, jaza kibuyu.
Ore piiting Nkanyara tiaki olapolosani.
Wahi kwa kuhani wako, mpelekee mchungaji wako, mpelekee mwinjilisti wako, mwambie mwinjilisti, hii ndio maziwa ya kwanza.
Kule enkiteng.
Na kwa sababu ni ya kwanza, siweki mdomoni, nisije nikamkosa Mungu wangu.
Amu enedukuya.
Mimi nampa Mungu wangu kupitia wewe, Mungu wangu yupo, nakupatia wewe. Akisha kunywa yale maziwa, Mungu anahamia kwenye matiti ya ng'ombe wako.
Nibiraki Enkai irkilo enkiteng. Oh, oi esipa.
Hebu mshike jirani yako, mwambie Mungu anahamia kwenye matiti ya ng'ombe wako.
Mbona si Ibiraki Enkai enyawa enkiteng. Tiaki ibiraki Enkai enyawa enkiteng. Nijia toi. Oh, epae.
Hutakaa uchukie, hutakaa ujute.
Mintoki aikata atum enyamali.
Bwana Yesu asifiwe.
Esai oleng. Isira taa ntokitin.
Baikita nemesiri ila ng'oru ade.
Amen.
Jamani, haleluya.
Esai.
Mwangalie jirani yako.
Ore sii
Mwambie unataka ung'ae.
Iyieu niwang'u? Tiaki iyieu niwang'u?
Kung'aa haitokani na chakula.
Ore
Utakula mpaka utaharibika.
Mee endaa eimu ewang'an, inya endaa mpaka otarruoyie kake.
Wewe mpende Yesu.
Tonyorra akeyie Yesu. Esipa ina.
Wewe unafikiri watu wanapakaga mafuta? Wewe mpende Yesu.
Ejo doi elare alale tenkomomi, tonyorra akeyie Yesu.
Maandiko yanasema wana wa Israeli walivyotoka kwenye nchi ya Misri, nguo zao hazijachakaa.
Ejo sira. Ore peepuku inkera Israeli tolosho le Misri, Itu
Wewe huwezi kumuuliza huyu Mungu, miaka 40 nguo haichakai, wala miguu haivimbi, wala miguu haivimbi.
Miindim aikilikuana larin 40
Wewe hapa tu nikikwambia neno,
Yes.
jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa tu nikwambia neno ndugu hapa, unakuja kila mahali panauma mpaka unasema jamani, nalala wiki nzima. Hamna kulala wiki nzima. Ukishakuwa na uhusiano na Mungu, Mungu anakupa nguvu mpya kila siku. Ujana wako utarejeshwa kama tai.
Kijana nisulo.
Haleluya.
Yes.
Sura ya 3 mstari wa 10.
Ematua enkere e 10.
Anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Nejo nji. Eutu Yes. Yeah. Metaa mekure.
Mstari wa 11 nimeupenda.
Oh yes.
Anasema nami kwa ajili yenu, maana yake kwa ajili yako unayetoa fungu la kumi, namkemea yule alaye,
Tenkaraki iyie ilo matua tomon. Akabuakita ilo akeyie ojo matua tomon. Ee tukul ilo akeyie.
Namkemea.
Abuaki.
Hebu sema anamkemea.
Abuaki ilo. Abuaki.
Mwangalie jirani yako, mwambie anakemewa.
Ng'ura Nejo tiaki ebuaki Enkai.
Yaani ni sio kazi yako.
Mee orkasi lino iyie.
Wewe saa hii unaogopa sijui shangazi ana pepo la kunifuatilia.
Yurisho taa iyie. Ata duo enkanashe olalashe lai oloshi pepo lasujusuju ake maangaika.
Hii boma nimeolewa, mama mkwe ni mchawi, ana chui, ana chui, sio chui, amlete tembo.
Ore enkaputani enye enkasakutoni eeta olowuaru kei. Tiaki ntau olchangito. Mee olowuaru kei, tiaki ntau olchangito.
Unaogopa chui?
Aire iyie enkowuaru kei.
Mwambie alete tembo, atakemea na Mungu.
Tiaki ore olchangito Naa kebuaki Enkai aisho.
Mungu ni mwenye nguvu kuliko tembo, atamkemea.
Oh yes, Enkai olchangito.
Mkono wako una nguvu.
Eeta enkaina Enkai engolon.
Haleluya!
Esa.
Bwana Yesu asifiwe.
Esa.
Hakemei kama huna ushirika naye,
Mebuaki Enkai iltung'anak linonok tenemeeta
ila kama una ushirika naye
kake ninye meetae Nejo Biblia.
hakusogelei shetani. Biblia inasema awagusaye ninyi agusa mboni la jicho langu.
Ore enkang
Hawa ni watakatifu wa Bwana, ni ahadi ya Mungu kwako.
Siligata Mikinoro Akebuaki Nejoki
Hata kugusa shetani, hatamkemea, atamwambia ondoka huko, mauti kwenye mifugo, ondoka huko, mauti kwenye mifugo, kwenye mimea yako, kimbia huko.
Ore nkishu Shomo tung'ai. Oyiakaki.
Jamani, amen.
Esai.
Wewe saa hii una miaka 20, Meno imeshaisha.
Ebaiki niata ilarin 20. Ising'o lala. Ibilo.
Yaani una miaka 20 tu, mekure iyata lalak naa torrono naleng amu lelo nkiri miata.
Larin Kwa sababu
Kulo lonya nkiri hana hizi za kutafunia nyama.
Za kutafunia nyama.
Emonyua kebaa monyua tiatua enkiteng'.
Monyua ile hii ni kiasi gani?
Maini iko ngapi?
Amaa emonyua amu nabo ake?
Na kanuni ya maini inawaishwaka kwa wazee.
Ore naa mbarakinot emonyua naa irpayiani ake lala, nitu eeku orpayian.
Na wewe hujawa mzee.
Kai kindik olala?
Kwanza ndio kadogo.
Naa enkinyi Enkinyi mulani nairriwari.
Wewe ndio wa kutumwa tumwa. Hujakutana na watu wenye kanuni ya nyama. Jaribu kula maini, unaleta ng'ombe ingine.
Eitu enkai kulie barakinot emonyua, ainyang'i taa nilo ayieng
Na olong'ilo ng'oru likae ker. Naa makeyie monyua metaa ejo lala duo maata, nikijokini nong'oru likae.
Kuna kwa sababu sikuwa na meno katafuta nyingine
Nilotu aitoor lala lenye norkulo.
ili ufananishe meno la kwako na ya kwake mzee.
Acheni basi hivyo.
Ena
Hii ni kwa sababu hatumpendi Mungu.
Ena tenkaraki nemikinyor Enkai.
Maandiko yanasema Musa alilala wakati meno yake yote yako salama, macho yake yako salama.
Ejo sina eshomo Musa keeya eishu nkonyek enyenak nelok ilala lenye amu eeta apa Musa enchipa tenebo Enkai encholiokinoto.
Ni kwa sababu alikuwa na ushirikiano na Mungu. Kwa hiyo Mungu anamkemea yule alaye.
Metaa kebuaki Enkai lelo naa esiai Enkai ilo, mee esiai ino oltung'ani, esiai Enkai ang'.
Ni kazi yake yeye, sio kazi yako wewe, ni kazi ya Mungu wetu.
Oya
Jamani, haleluya!
Oh yes.
Nisaidie kumpigia Yesu wangu makofi.
Tooshoki taa Yesu lai sidai. Oya wangu. Esipa.
Muulize jirani yako.
Nkilikuana siyie olelatia lino.
Sasa ngoja nikubadilishie mkanda.
Aya.
Naomba maswali kama matano.
Entoki swali imiet. Tiaka papa ntawuo talakuaki nitu alaku papa. Kaa nanu aas amu itu naa alaku nanu papa.
Yohana 17 mstari wa 19. Kasome vizuri.
Aya.
Soma kwa tafsiri. Soma orere, soma orere hata Biblia Masai.
Soma duo oshi.
Yohana 17.
Palo alaku kewon olosho lai ang'.
Mineke mutie.
Aya.
Lero yara to ningo, ai minje imkina mbili.
Minepu.
Basi.
Jumapili nejiki na mbili kutoka.
Etejo taa orkereri 19,
Nijara.
Ah.
naa kaitising nanu kewon tenkaraki ninche, peesinayu sii ninche tesipata.
Ah.
Nijara.
Ah.
Nijara.
Atayiolo.
Metaa tendu itisinye kaon ino openy.
Oh. Ah.
Ngoja nikupe ushuhuda. Nilienda kule Karatu.
Ahomo taa Karatu apa.
Nikafanya mkutano kule Karatu.
Naas mkutano te Karatu.
Sasa ilikuwa semina kubwa.
Naa semina apa sapuk.
Mama moja akauliza swali na hatujaruhusu hata maswali.
Ore mama nabo nikilikuanu swali. Nitu apa kiruhusu swali.
Akasema hivi, mtumishi wa Mungu, mbona unanisema tu mimi, unanisema tu mimi?
Nejo nji. Osinka lenkai. Atejo nanu kekiimakita tele mkutano tenkop mpaka mpaka.
Nikamwambia una maana gani?
Kaijo ilo yeyio.
Nejo, bibi yangu alizaa nyumbani na mama ya, kabla hajaolewa.
Etoishe apa kokai tiang' eton itu eyami taa ninye.
Alafu mama yangu naye akazaa nyumbani, akanizaa mimi kabla hajaolewa.
Neo sinye ng'otonye tiang' eton taake itu eyami.
Na mimi nimezaa nyumbani kabla sijaolewa.
Natoishe sinye tenkang' tenkang' ang' etoishe.
Na mtoto wangu amezaa nyumbani kabla hajaolewa.
Ore sinye entito ai netoishe tenkang' nitu eyami ake.
Na sasa hivi binti wake wa kwanza karibu sasa asije akaanguka sasa.
Ore sinye enkerai ai etaa nche eyautua olarroto.
Kuhusu kuna shida gani?
Kanyoo tina nyamali? Njo matoliki nai enejito osinka lenkai. Etejo ore kokai naa tenaang' emenye etoishe. Ore sininye ena yeyio naa tenkang' enye eitu taata eyami tenkang' enye etoishe.
Ibrahim nijara.
Ee, ore sinye ena tito euni neisho tenkang' enye kake eton meyama. Nejoki ena yeyio enajo nanu kiimaki kanyoo shida pee kigira aisho toonkang'itie laa papa neme tonkang'itie ormoruak lang'.
Nijara.
Kanyoo enyamali?
Nijara.
Yeah.
Najoki yeyio lai.
Nikamwambia mama yangu,
Ai, wewe ndio mlango.
iya bana
Bibi yako alikuwa mlango.
ikoko
Shetani akajua huu mlango hakuna wa kufunga, kwa kuwa haijafungwa mimi napitia hapa hapa.
nejo sara metii oloiken. Ore amu akaimu ake ene. Elaka kesipa ina torroni.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hiyo mlango shetani akishaupata anautumia huo huo, na mlango wa watakatifu anatafuta udhaifu kidogo.
Metaa naa ilo ake ore orkere loosijai nelo aing'oru enkini halan.
Saa ingine wewe ni mtu wa kuwasema tu watumishi,
Ore ake kata nigira aimaki osinka lenkai iyiolo ajo ore osinka ore lelo
unajua watumishi fulani, unajua wale ni wazinzi. Ni wazinzi wao,
ntako loloitako openy.
lakini wewe usiwaseme.
Kake mijo iyie nijo tapala.
Haleluya.
Yes.
Yule mama nikamwambia, mama, uko mstari kwenye Biblia wa kutufungulia mlango.
Najoki yeyio etii Biblia orkereri oboloki yiok
Nenda wewe kajiweke wakfu mwenyewe.
shomo siyie tisina kewon aomonu paikilikuanu
Akasema, naomba niulize, je, nitoe ya kwangu kwanza kabla ya binti yangu?
enaikash entito ai
Nikamwambia, wewe huwezi kumtoa binti yako kabla wewe hujajitoa.
miindim iyie aitau enetito ino eton iyie eitu intising kewon tenkai aitau kewon alaku.
Biblia inasema Mtu yeyote anayetaka kwenda kupigana na mtu mwingine lazima apime gharama kama ana nguvu.
Ejo Biblia Ore oltung'ani pookin oyieu nelo lazima piipim eneba magilanisho enye.
Sasa wewe unataka kutoa sadaka ya mtu wakati wewe mwenyewe hujatoa ya kwako.
Ilo nilo iyie intau enino.
Anza toa ya kwako.
Intau enino.
Yule mama siku ya pili akaleta kondoo wake, akasema huyu wa kwangu.
Ore enkolong e are neyau orker lenye. Olale ele.
Na Jumamosi binti yangu nimeshampigia anunue wa kwake na wa binti yake walete hapa, na wakafanya hivyo.
Ore Jumamosi netooshoki ninyiang'u ole ole peyau ene. Oye!
Yule binti hajazaa nyumbani, harusi ikafanyika salama kwa sababu wametekeleza maagizo ya Mungu, mlango ukafungwa.
Ore neasi harusi Nikeni ormulango lena paishoi niiho tenkang inyi.
Sema amen.
Ee sai.
Naomba maswali, muda wangu karibu sio rafiki.
Epae. Enkilikuanisho taa.
Maswali, maswali.
Haya, kayieu nanu naingilikuana kagira aitafsiri. Atoning'o nai pijo ore piitum irkuniani imiet nilotu iyie ayau endepe nabo. Paa kamaa kulo kuniani lainei imiet, kanyoo nai naishiakino peyie aitayu naa tiatua kulo kuniani imiet amu nijia duo etiu tematua e 10.
Ildebe okuni.
Ndepei okuni.
Amu tenemut orkunia, irkuniani 10 mee ildebe ile.
Inye.
Menijia?
Naya sinye orkunia.
Aitudung'o taata polos. Amu imiet inoto. Tudung'o te polos.
Sawa. Nelela naisikiria.
Haya, noto orkunia obo litu eigen. Kanyoo ewueji e 10 tetema tentemet.
Epae. Ajo kenkiloi aja?
Kila kilo ina fungu lake. Acheni basi.
Matooshoki Enkai nkaik.
Acheni basi kutania hapa. Maana mtu mwingine anasema, je, kama hajafika gunia 5 na kama hajafika gunia 1, mwingine ni mshamba kabisa kwa sababu anasema nakata gharama kwanza. Nimelima nakata gharama. Mwizi wewe, jambazi wewe, jambazi.
Enkai murieyio. Nejo olikae, ore amu aata ngaramani, atang'asa ailo ngaramani paa aitayu ematua. Netejoki naa ira olapurroni kake osugu.
Kabisa, tena jambazi wa kumwibia Yesu madhabahuni.
Etejo naleng. Apurrori torperere.
Fanya hivi.
Ai, ai. Ashe taa Ndio maikilikuana hiyo swali.
Ngoja nikuulize swali. Umeenda kukopa hela.
Ishomo aisilenu nkohala.
Kukopa hela benki au kwenye kikoba au kwenye kausha damu.
Au tiatua enkikoba. Au tiatua ine.
Huko huko.
Ine.
Alafu ukaenda kulima shamba.
Nilo Nitu esha Enkai.
Mvua haijanyesha. Kikoba inakudai haikudai?
Kindai tukul. Kindai.
Kekidai na mikidaini. Je, Utadaiwa udaiwi?
Ekwanyata. Ekidaini ena mikidaini.
Sasa wewe unakataje matumizi wakati umeshapata? Hata ungepata debe, toa fungu la 10 kwanza.
Ata tenaa oldebe intayio.
Mwambie Mungu asante kwanza.
Tiaki Enkai ashe.
Swala la vikoba kunifuatilia utanisaidia wewe.
Oh, Kayiolo ekiretoki Enkai. Oi Enkai.
Haleluya.
Egira.
Naomba maswali basi bana.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.